Waliopoteza maisha ni watu takribani 12, ambapo watoto takribani watatu, mmoja ametolewa muda sio mrefu sana sababu gari lilikuwa limemlalia mtoto mdogo, kwa hiyo kama wa miezi 6 hivi. Lakini katika ajali hiyo sasa imeacha watoto ambao mama zao wamefariki, baba zao wamefariki, wako zaidi ya watoto watatu pale. Kwa hiyo chanzo cha ajali ni mwendo wa kasi. Yule dereva alianza hapa safari akiwa anaelekea Tabora. Alipofika eneo la kona hizi zote, kona ya mkoa, kona ya wilaya zote kamaliza. Sasa anaitafuta Charangwa kwenye ile kona, kabla hajafika huko, kuna gari yake ikawa imeanza kudondosha mabegi, kadondosha viazi, kadondosha bidhaa mbalimbali kwenye gari. Kwa hiyo kijana mmoja ambaye naye ametangulia mbele ya haki akasema, jamani, kuna mizigo inaanguka. Ilibidi dereva asimame wapakie tena upya ile mizigo. Baadaye gari mbili zikawapita wakati wanapakia ile mizigo pale, mabasi mawili yakawapita. Dereva yule akawa amekutwa kama vile ana hasira, maana ni kwamba tayari yeye alikuwa mbele, baadaye wenzake walivyokuwa wanapakia ile mizigo ambayo imeanguka ilibidi abaki nyuma. Kwa hiyo katika kuanza kukimbia kuwawahi wale ili aweze kuwaacha, basi ikatokea ajali mbaya sana pale. Gari ikaangukia ukutani, ikafunika lile bampa la juu likawabana wananchi na wengine wakaenda kubanwa kwenye. Kwanza tumesema gari zote sasa zikaguliwe VTS, maanake vidhibiti mwendo. Ile gari kidhibiti mwendo kimeondolewa tarehe, kimezimwa tarehe 23 mwezi wa 7, mpaka leo hakifanyi kazi. Maana nimesema kuna hatua ambazo tumezichukua. Hatua ya kwanza kukagua magari yote kuhusu VTS, yani vidhibiti mwendo. Jambo la pili, magari mabovu yote tutayatoa barabarani. Jambo la tatu, maeneo yote yenye changamoto ndani ya mkoa wa Mbeya tunaenda kuweka mabango maalum. Sehemu inayohitajika kuweka tuta tutaweka tuta. Sehemu inayohitajika kuweka bango tutaweka bango, ili mradi tuweze kupunguza hizi ajali katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia hii ajali hizi zote mbili, manake ya juzi na ya leo, manake zaidi ya watu 21 wamepoteza maisha.